Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na msimamo wa ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League, ikiwa ni mechi za mzunguko wa 27 zimechezwa kwa kila timu. Pasipo kupoteza wakati, unao nafasi ya kushika eneo la comment na kutuambia, je, msimu huu bingwa unaona utakwenda kwenda kwa timu gani ama ubingwa utabebwa na klabu gani? Shuka kwenye comment hapo kadondoshe maoni yako. Sasa fahamu msimamo ulivyo. Klabu inayoburuza mkia, yani nafasi ya 16 ni KMC Football Club kutokea Dar es Salaam, ambapo KMC wamecheza michezo 16 wapo katika nafasi ya 16 wakiwa wamecheza michezo 27 wana alama 9. Nafasi ya 15 ni Mbeya City kutokea mkoani Mbeya wakiwa wamecheza michezo 27 wana alama 25. Nafasi ya 14 ni Tanzania Prisons kutokea Mbeya Prisons wamecheza michezo 27 wakiwa na alama 26, na nafasi ya 13 Mtibwa Sugar kutokea mkoani Morogoro wakiwa wamecheza michezo 27 wana alama 27. Nafasi ya 12 ni Namungo Football Club kutokea mkoani Lindi wakiwa wamecheza michezo 27 wana alama 27. Nafasi ya 11 Mashujaa Football Club kutokea Kigoma, Mashujaa wakiwa wamecheza michezo 27 wana alama 27. Nafasi ya 10 ni Fountain Gate kutokea mkoani Arusha, Fountain Gate wakiwa wamecheza michezo 27 wana alama 29. Nafasi ya 9 ni Coastal Union ama Wanamangusha kutokea mkoani Tanga, Coastal wakiwa wamecheza michezo 27 wana alama 32. Katika nafasi ya 8 wako Dodoma Jiji kutokea mkoani Dodoma, Dodoma wakiwa wamecheza michezo 27 wana alama 33. Nafasi ya 7 ni Pamba Jiji Football Club kutokea Mwanza wakiwa wamecheza michezo 27 wana alama 36. Nafasi ya 6 JKT Tanzania kutokea Mbweni Dar es Salaam wakiwa wamecheza michezo 27 wana alama 38. Nafasi ya 5 ni TRA United Soccer Club kutokea Arusha, TRA wakiwa wamecheza michezo 27 wana alama 41. Na Big Four imekaaje? Nafasi ya 4 ni Singida Black Stars kutokea mkoani Singida wakiwa wamecheza michezo 27 wameshinda michezo 14, sare michezo 5 na kupoteza michezo 8. Singida Black Stars wamefunga mabao 41 na kuruhusu mabao 28 wakiwa na tofauti ya mabao 13 na alama 47 katika nafasi ya 4. Nafasi ya 3 ni Azam Football Club wakiwa wamecheza michezo 27 wameshinda michezo 16, sare michezo 10 na kupoteza mchezo mmoja. Azamu wamefunga mabao 42 na kuruhusu mabao 9 wakiwa na faida ya mabao 33 na alama 58. Nafasi ya pili ni Simba Sports Club kutokea Dar es Salaam. Simba wamecheza michezo 27 na kushinda michezo 19, sare michezo 7 na kupoteza mchezo mmoja. Simba wamefunga mabao 48 na kuruhusu mabao 11 wakiwa na tofauti ya mabao 37 na alama 64. Nafasi ya kwanza ni Young Africans Soccer Club ama Yanga wakiwa wamecheza michezo 27 wameshinda michezo 20, ndio timu ambayo imeshinda michezo mingi kuliko klabu yoyote, wakiwa wametoa sare michezo 6 na kupoteza mchezo mmoja, wakiwa wamefunga mabao 62, ndio klabu ambayo imefunga mabao mengi, huku wao wakiruhusu mabao 9, ndio klabu ambayo imefunga mabao machache sambamba na Azam, wote wakifunga mabao 9 na alama 53, wakiwa wana faida ya mabao 53 na alama 66 katika nafasi ya kwanza akiwa ndio bingwa mtetezi wa kombe la ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo tofauti ya alama kati ya Simba na Yanga Sports Club kwa sasa ni alama 2. Yanga ana pointi 66 huku klabu ya soka ya Simba Sports Club wakiwa na alama 64. Kwa hiyo tunaona kwa sasa kila timu imesalia na michezo mitatu mitatu ili kuweza kutamatisha ligi kuu ya NBC msimu Wa mwaka 2025 2026. Kwa hiyo shuka chini hapo kwenye comment katuambie, je, ubingwa msimu utakwenda Jangwani ama Msimbazi ama Chamanzi? Kwa sababu bado Azam nao pia wana nafasi ya kuweza kutoa ubingwa. Kwa hiyo shuka kwenye comment hapo katuonyeshe maoni na sisi tutakuja kuyasoma.